Manake mimi lazima niwe mwaziwazi. Wanaojiita salafia, wallahi alazim, miongoni mwa mambo wanayoongoza ni kuvunja maadili ya Kiislamu. Wanatubughudhi sana masalafia wetu kwamba kwa nini mnabusiana busiana. Leo imeondoka adabu, imebakia salamu alaykum, salamu alaykum. Yani mtoto anakuambia salamu alaykum, anapiga mkono wako salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Mtoto hajui kuamkia. Wameiondosha hata ile shikamoo ya Kiswahili, wanasema ule ni utwana. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye tunamsherehekea hapa, Mungu amemleta miongoni mwa mambo muhimu aliyomletea Mungu ni maadili. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika si vinginevyo nimeletwa kwa watu nipate kukamilisha tabia njema, maadili mema. Kwa hiyo tabia njema Waarabu pale walikuwa nazo, lakini zisizokamilika. Kwa kuwepo kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah, pale ndipo ilipokamilika tabia njema. Tabia njema na maadili mema ndiyo haya ambayo miongoni mwa mambo yanayolalamikiwa na taifa letu la Tanzania kwamba yamemomonyoka ni maadili mema hakuna. Lakini pengine tunashindwa kuyaainisha maadili mema na tabia njema ni zipi. Mimi nitumie fursa hii kuainisha sehemu ndogo ya maadili mema na tabia njema na makarimul akhlaq kwa lugha ya Kiarabu. Naainisha, siku moja limetokea jambo la kufa mtu wakati wa masahaba, wa bitahdid kwa uwepo wa sahabi jalil Zaid ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, na kwa uwepo wa Sayyidina Abdullah ibn Abbas habrul umma. Hawa watu wawili walionyesha siku hiyo numudhaj, sampuli ya watu wanatakiwa waweje katika taamuli yao baina yao kimaadili. Sayyidina Zaid ibn Thabit alisalia jeneza na inasemekana ni la mama yake. Baada ya kumaliza, anataka ende aendako, akawa sasa anapanda mnyama wake. Wakati anataka kupanda yule mnyama, katoka mbio Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu kwenda kumshikia ile rikab pale kile kidude cha kupandia yule mnyama, kenda kukishika yeye ili bwana mkubwa apande. Hayo ndo maadili hayo. Ukimuona mzee wako anataka kupanda gari, kimbilia mlango ukaufungue. Hiyo si bid'a, ndo sunna ya as-salafu salih, walikuwa hivyo. Ukimuona mzee wako kaegemeza baskeli yake kama Sheikh Sameja pembeni, anataka kuondoka, ikimbilie wewe mwekee sawa ili apande baskeli yake aende. Ndo adabu. Sayyidina Abdullah akamshikia rikab ili yule mzee apachike mguu wake ili apande mnyama wake. Lakini maadili ni kitu cha mabadilishano, Utendeano. Sayyidina Zaid ibn Thabit akamwambia, we bwana we, acha mimi nitapanda tu. Na Sayyidina Abdullah ibn Abbas akasema, hakadha umirna an naf'ala biulamaina wa kubaraina, hivi ndivyo tulivyoamrishwa. Na ukiona katika hadithi masahabi anasema tumeamrishwa, hakuna aliyeamrisha isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo tulivyoamrishwa tufanye kwa wakubwa wetu na wanazuoni wetu. Wanapotaka kupanda gari, kimbilia mlango. We kijana, hasa we kijana ambaye pengine unaambiwa na wewe salafi, manake mimi lazima niwe mwaziwazi. Wanaojiita salafia, wallahi alazim, miongoni mwa mambo wanayoongoza ni kuvunja maadili ya Kiislamu, ni kuvunja adabu baina ya mtu na mtu, ni kuvunja adabu baina ya wakubwa na wadogo. Ndio wanaongoza. Sasa mimi nashinda nao, lakini yule anasema hakadha umirna an naf'ala biulamaina wa kubaraina. Kafanya alivyomaliza, lakini Sayyidina Zaid, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Zaid ibn Thabit akachukua mkono wa Sayyidina Abdullah ibn Abbas akaubusu. Wanatubughudhi sana masalafia wetu kwamba kwa nini mnabusiana busiana? Sisi mnatulaumu kwa nini mnabusiana busiana, wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tunamnukua mara kwa mara anambusu Al-Hasan wal Husain, anambusu binti yake Fatima. Yani zote hadithi zote na habari zote hizi mnataka kuzifuta. Hasha wakala, hazifutiki zile, zimethibiti raghma unufikum. Akabusu mkono wake. Sayyidina Abdullahi anakataza mkono, yeye na utoto wake abusiwe na bwana mkubwa kama yule, anakataza mkono wake. Asante. Kijana huyu alikuwa wapi? Mwenyezi Mungu akubariki sana, na utafute na koti jekundu unavaa. Anakataza mkono wake. Sayyidina Zaid ibn Thabit anasema hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo tulivyoamrisha tuwafanyie kizazi cha Bwana Mtume. Ukimuona sharifu mheshimu kama sharifu na busu mkono wake, kwa sababu ndicho walichoamrishwa au hao wenyewe as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Sasa na sisi lazima tuyahuishe yale walioyafanya hao as-salafu salih, lakini hatutokubali kuhuisha haya yanayotakiwa tufanye na as-salafu salih. Kuna as-salafu salih na as-salafu talih, na sisi tutashikamana na as-salafu salih, na hasha hatutokubali kushikamana na as-salafu talih al-khawarijia, hatukubali, na tutapiga kelele kutahadharisha na mienendo yao ambayo leo imeondoka adabu, imebakia salamu alaykum, salamu alaykum. Yani mtoto anakuambia salamu alaykum, anapiga mkono wako salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Mtoto Hajui kuamkia. Wameiondosha hata ile shikamoo ya Kiswahili, wanasema ule ni utwana. Takuwaje? Hii shikamoo nayo kazi yake ni kuwakilisha heshima, kuonyesha mkubwa huyu hapa mdogo. Mimi mbona mkwangu huyu hapa ananiamkia shikamoo, na umri mkubwa yeye kuliko mimi. Umri mkubwa kuliko yeye, dunia hii yeye ndo mkubwa kabisa, naibu spika. Unaona? Lakini mjomba wake ananijua. Sasa mnatakaje? Ndio heshima, kwa sababu sisi tumetoka Rufiji. Heshima yetu kule Rufiji lazima mjomba wako muamkie shikamoo. Sio mwambie salamu alaykum alafu natoka, hapana. Yeye salamu alaykum itangulia alafu naweka na ile. Kama wao kule wanabusiana kwenye pua, kwenye ncha ya kipua. Arabu nyie busiani kipuani hivi na nini, Wayemeni nyie mna takalidi zenu na nyie za kuwakilisha heshima yenu. Sasa nyie mbona zenu zinaendelea, sisi zetu mzifute? Kulikoni? Mjomba, hii ni nafasi yako, na hapa wewe unazungumza kwa mbawa zote mbili. Unasikia bwana, wewe ni naibu spika, japokuwa hapa huendeshi spika, lakini ni mbunge wetu wa Ilala. Unasikia bwana, tunakutaka sana, lakini kwa kuwa umezaliwa na mashehe kama sisi, na wewe shekhe,